Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ahibati fillah, tuko na qari wetu, tutamwambia tusome Suratul Waqi'a mpaka sehemu ambapo tutakuwa ni wenye kuangazia ashabu shimal na ashabu al-mash'ama, wote ni moja. Tafadhali Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Kwa mara nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, bado tuko katika tafsiri ya surati Al-Waqi'a, na baada Mwenyezi Mungu kutueleza hali ya siku ya Kiyama, kisha akatueleza hali ya watu wa siku ya Kiyama. Wa kuntum azwajan thalatha, mutafufuliwa na mtakuwa katika namna tatu. Ashabul maimana, kundi la kwanza; wa ashabul mashama, kundi la pili; wasabiqun as-sabiqun. Kisha Mwenyezi Mungu akaanza kutueleza malipo ya kila kundi kulingana na vitendo walivyovifanya. Kisha Allah akaanza kutueleza mwanzo wale ambao walikuwa daraja ya juu kabisa, nao ni as-sabiqun as-sabiqun. Kisha inayofuata nao ni ashabul yamin au ashabul maimana. Kisha daraja ya tatu, kundi la tatu, malipo yao ni nini? Nao ni ashabul mash'ama. Na leo ndo tutakaoangazia hawa. Tumomba Allah situjalie tuwe katika watu hawa. Lakini kabla sijaingia katika darsa, mulisema hamujui mti wa mkunazi na majani yake, na jana nilitaja sidr. So niko na majani katika mji huu wa Nairobi. Mti huu hupatikana katika area Zimmerman, sijui kama mwajua Zimmerman, kuna msikiti hapo. Nimempigia simu imama nisaidie, na nikapata, akaniletea majani ya sidr. Kwa hivyo hii ndo majani ya sidr, ametunda leo fresh. Na tulisema jana wachukua majani haya 7, 3, 4, 5, 6, 7. Wachukua wafanya nini? Waitwanga na kuiponda, kisha watia maji kiasi ya kutosha ya kuogelea, wasoma Ayatul Kursi na Qul ya ayyuhal kafirun Na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas na qul huwallahu ahad. Tano hizo, sio? Tukasema kuna aya katika suratu Al-A'raf, kuna aya kadhaa katika suratu Yunus na kuna aya kadhaa katika suratu Taha. Tuliangazia jana tukasema namba ya aya, mtu ataweza kurudia darsa kwa online atajua ni darsa iliyotangulia. Sasa utasomea hizo, kisha utakunywa mara tatu, kisha utaogea. Hii ndo dawa ya sihir. Na tukasema mti huu mashaitani hawapendi na majini hawapendi, na ni tiba. Na pia kwa wale ambao hawajui, nyote mutatumia mti huu. Do you know that? Nyote mukifa mtatumia mti huu. Kwa nini? Kwa sababu mtu akifa maiti tunamwosha kupitia unga ya sitr. All of us. Kama mtu atafata sunna Mtume SAW sallam, asema Rasul SAW sallam, mtu akifa maiti mchukue hii sidr. Nimewapigia watu wa Masjid Salam wale wenye kuosha janaza maiti, nikamwambia nileteni sidr. Naambia tuko naye, kumaanisha bado wanatumia, wanafuata hii sunna. Sasa mtu akifa hatumuoshi na sabuni mwanzo, tumosha na sidr. Na hii ndio Mtume SAW sallam walitumia kumuosha Mtume SAW sallam, na Mtume alitumia kuosha masahaba, na hivi ndo waumini walivyo mpaka leo mpaka kesho wanatumia sidr. Utaona yafanana kama hinna, unga wa hinna. Ukiangalia is green in color, ni kama unga wa hinna. Muone kama unga wa hinna. Hii ni nzuri na inatumika katika kuosha maiti, bali si kuosha maiti peke yake, kadhalika inatumika katika kulainisha ngozi. Kuna baadhi ya wanawake hautakosa hii nyumbani kwao, wanaitumia kupaka uso. Hata ukiingia YouTube ama ukiingia TikTok inaitwa qasil, inaitwa qasil. Sasa hii ni siri ya wanawake wengine warembo kutokana na hii. Mwanamke unaona ngozi yake nzuri, ngozi yake laini kwa sababu ametumia hii. Inaitwa pia qasil powder. Ni unga ya majani ya mkunazi. Kwa hivyo wanaume, sisi wanaume hatutatumia, ni wanawake tutatumia wakiwa hai, lakini sisi sote tukifa tutatumia hii mti wa mkunazi. Kwa hivyo kwa yule mtu ambaye hana majani ya mti wa mkunazi aweza kutumia unga akakoroga, akasomea Qur'an, akanywa, akaoga. Pia ni tiba kwa yule ambaye hana nini, haizi kupata hiyo majani. Kwa hivyo unga yapatikana, ukisema nataka unga wa mkunazi, ama kwa lugha ya Kiarabu inajulikana kama sidr. Kwa baadhi ya wanawake wanaotumia wanaita qasil. Qasil yani ghasl wanaitumia. Kwa hivyo wanaifanya vipi? Na Mtume SAW sallam alihimiza itumike kwa sababu hii ndio ilikuwa kama sabuni za mazao, kwa sababu iko na mapofu, na ili athari yake ipatikane inachukua unaweka na maji na kufanya mkono hivi mpaka ipate mapofu, ndio unamwosha na maiti. Na kwa wale ambao wanaotaka ngozi laini wafanya hivi mpaka ipate mapofu, ndio wafanya nini? Wapaka kwa uso, ikikauka ndio wafanya nini? Waosha. Alafu ngozi inakuwa, Warabu wasema ish'ala, sio? Warabu wasema ish'ala. Kwa hivyo hii ndo sidr na majani ndo haya. Mwenyezi Mungu amjaze khair Imam Mas'ud, Allah atamlipa, nimemwomba na amenikatia fresh. Kwa hivyo haya tuliangazia darsa ya jana, tuliangazia katika darsa ya jana fi sidri makhdud, na tukasema sidri ya kule si kama sidri ya hapa, lakini nikaona ni faida niwaeleze. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie na atujalie tupate hiyo janna. Tayib, baada Mwenyezi Mungu kuangazia ashabul yamin na ashabul maimana, Allah subhanahu wa ta'ala angazia ashabu shimal. Ashabu shimal, ma ashabu shimal? Allah sema ashabu shimal ni watu tulisema wanaitwa shimal kwa sababu watapewa vitabu vao kwa mkono wa kushoto, na yamin kwa Kiarabu ni right, kulia, Na shimal kwa Kiarabu ni left. Kwa hivyo mjue Kiarabu kupitia Quran. Fama man utiya kitabahu biyamini wa amma man utiya kitabahu bishimali. So ashabu shimal, watu wa kushoto. Tumesema wanaitwa kushoto kwa sababu watapewa vitabu vao kwa mkono wa kushoto na watakuwa kushotoni mwa arshi ya Mwenyezi Mungu. Allah asema ma ashabu shimal, watakuwa namna gani watu hawa washari? Wajua watakuwa katika hali gani? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala auliza swali ambaye sisi hatujui jawabu, lakini yotutayarisha na kutuandaa tutake kujua jawabu. Mathalan katika Qur'ani uslubu hii ipo sana katika lugha ya Kiarabu na pia katika kufundisha. Allah subhanahu wa ta'ala asema bismillahir rahmanir rahim, al-qari'a mal qari'a wama adraka mal qari'a yawma yakunu an-nas. Mathalan katika Qur'an Mwenyezi Mungu asema was-samai wat-tariq. As-samaa twajua, at-tariq ni nini? Wama adraka mat-tariq, an-najmu ath-thaqib. Sasa hii ni uslubu Mwenyezi Mungu atumia kutufanya tuwe na shauku tutake kujua Mwenyezi Mungu amewaandalia nini. Allah yasema wa ashabu shimal, ma ashabu shimal. Na hawa watu wa shari waovu watakuwa namna gani hawa watu wa shari? Je, wajua? Sasa Allah yuanza kukueleza hali yao siku ya Kiyama. Fi samumin wa hamim. Hali yao ya kwanza katika hii sura Mwenyezi Mungu atueleza watakuwa katika hali ya upepo wa moto. Samum ni upepo. Kama hivi sasa kuna upepo, kuna fan hapa hivi na kuna banka kule juu. Sasa hii upepo wapiga na kutoa upepo uliokuwa nini? Baridi. Watu wa Jahannam watakuwa wakipata upepo, wakipata breeze. Lakini breeze yenyewe ni samum, ni upepo uliokuwa wa moto, uliokuwa wa moto. Kwa hivyo hakuna utulivu wala raha. They are getting that breeze na wanatamani hii labda tungefanya nini? Tuizuie hiyo upepo. Kwa hivyo hakuna upepo ukiwa mahali ambapo pana joto, hakuna kitu wataka kama upepo baridi, sawa ni iwe imetoka kutoka anga ama umeasha AC ama umeasha nini? Fan. Kwa nini? Kwa sababu ya kupa utulivu. Na hapa mimi kama imamu wenu kukiwa na joto kupita kiasi, mimi nitashindwa kutoa darsa, nitakuwa sina raha. Hasa hii upepo, Allah asema watu wa motoni watakuwa ni wenye kupata upepo, lakini upepo wa moto, tena moto uliokuwa mkali. Ili likukaribishie mfano huu, na haiwezi na wala si mfano wake, lakini just you grasp that idea. Tapata mfano miwili. Tafuta mwanamke ambaye yapika viazi pale barabarani, ama yachoma bajia viazi, huwa wanaweka kuni, sio? Hebu karibia usikie ile joto inayotoka pale. Hasa imagine hiyo ndo upepo inakupiga. Mfano wa pili, katika mji wa Madina ni mji uliokuwa na joto sana. Ndio maana masahaba waliotoka Makka walipofanya hijra, Abi Bakar na Bilal radhiallahu anhuma, hawakuweza kukaa kuhimili joto la Madina. Na kama mimi nimebahatika kusoma Madina University, inapofika wakati wa joto, tukitoka nje tukienda, twashindwa kutoka nyumba mpaka msikitini kwa sababu ya joto. Lile upepo linakupiga, wallahi tulikuwa tukichukua imama tukifunga uso tukifinika kama ninja wanawake wanavyofunga, kwa sababu waogopa inapopigwa labda uso usije kayayuka. Na hili ni joto liko Madina. Na ukienda Riyadh ndo mbaya zaidi, ni joto iliyokauka ilikuwa mkavu. Na Madina pia baridi yake ni baridi iliyokauka iliyokuwa mkavu. Sasa Allah asema mwanzo kabisa katika hii sura, malipo yao ya kwanza ni kwamba mwanzo watapigwa na upepo, lakini upepo wa moto. Fi samumin Wa hamim, na pia watakuwa ni wenye kupewa maji yanayochemka. Maji haya Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza, na kabla darsa itatajwa tena hamim, haijaisha darsa katika aya mwisho, na itatajwa azzaqum na ni chakula chao, na tutafunga darsa kwa kutaja vyakula vya watu wa motoni na vinywaji vya watu wa motoni. Kwa hivyo hamim kwa sasa jua ni maji yachemkaye yalikuwa moto, yana boil. Hasa wakija maji ni hayo, na wedha anga ni hiyo, upepo uliokuwa moto. Wa dhillin min yahmum, na dhill tulisema ni kivuli. Katika ashabul maimana wa ashabul yamin pia wa dhillin mamdud, yani ni kivuli katika janna inayoenda katika kila mahali. Ndipo jana tukataja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika janna kuna mti kivuli chake ukijaribu kumaliza itachukua masafa miaka ngapi? 100. Hasa dhill, kivuli, min yahmum, lakini kivuli hii ni kivuli ni kama wingu, na si wingu, ni moshi iliyokuwa nyeusi. Kwa hivyo they are getting even choked. Yani hakuna upepo, na upepo ukija ni moto, na anga mumefinikwa na kivuli. Ukiangalia kivuli hii imetoka wapi? Ni moshi uliokuwa mweusi. Na wewe jaribu kuingia mahali kwa waka moto, ile moshi itakufanya nini? Itakupalia. You will not be able to breathe. This is what they're being welcomed with katika jahannam. Dhilli min yahmum, na kivuli cha moshi mweusi sana. La baridin wala karim, na kivuli hicho si cha kuleta baridi wala si cha kuleta starehe, ni kivuli kimekuja kuongeza dhiki juu ya dhiki waliokuwa nayo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza baadhi ya hali yao, lakini hali yao ni nzito kuliko haya, na ni vizuri ujaribu kujua hali ya watu wa motoni, vyakula vao ni nini, vinywaji vao ni nini, joto wanaopata, mavazi yao. Hasa Allah baada ya kuangazia tu haya hizi aya tatu, moja kwa moja Allah akaeleza kwa nini wao wamekuwa ni katika ashabu shimali. Allah asema la baridin wala karim, innahum, hawa walikuwa, innahum kanu, na hawa walikuwa kabla hapa, innahum kanu qabla dhalika mutrafin, bila shaka wao walikuwa kabla ya haya kuwapata na kuingizwa motoni, walikuwa wakiishi maisha ya anasa, ya starehe, na wakistarehe na kufurahisha nafsi kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu hajawaruhusu, wakistarehesha nafsi zao kwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajawahalalishia. Na mifano ni mingi, mifano ni mingi. Macho yastarehe na macho yake kwa mambo ambayo Allah hajamruhusu. Ulimi azungumza atakavyo. Na watu hawa wanapoingizwa motoni duniani wako tofauti na watu wa peponi katika maneno yao, katika vitendo vyao, katika mwenendo wao. Mtu wa peponi yadhihirika na mtu wa motoni, they are not the same. Allah sema la yastawi ashabu nari wa ashabul janna, they are not the same. Hawako pamoja akhira na duniani, njia zao tofauti. Sasa wewe jiulize, njia yako ni njia kina nani? Mwenendo wako, mazungumzo yako, matamshi yako, macho yako, mikono yako, miguu yako, tumbo yako, tupu yako. Wewe mwenendo wako ni mwenendo wa ashabul yamin ama ashabu shimal? Kwa sababu katika suratul Hashr Mwenyezi Mungu asema la yastawi, they are not the same, hawako sawa, wako tofauti, mashriq na maghrib, mashariki na magharibi, east and west. Hasa Allah asema innahum, hawa kanu, walikuwa, Kabla dhalika, kabla ya haya kuwapatia kabla ya haya kuwapata au kabla kupatikana na haya yaliyowafikia, mutrafin, walikuwa ni watu wanaoishi maisha ya anasa, kuruka, watu wanaoishi maisha ya happy. Na hiyo njia ilikuwa maisha ya anasa na furaha na kufurahisha nafsi zao kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu hawajaruhusu, na kwa njia ambayo inamuudhi Allah, na kwa njia ambayo Allah amewakataza msifanye hivi, ndo wanafanya. Baada ya kuishi maisha ya anasa, wakanu yusirrun, na walikuwa wakishikilia wakiendelea hapo hapo, hawakuwa na nia ya kurudi nyuma, wala hakuwa na nia ya kumtubia Allah. It was never in their mind ati tumrudie Allah, tumombe msamaha. Hiyo hata haikuwa katika mawazo yao. Na hapo tupata bishara ya kwamba wanaomrudia Allah hata wafanye lipi, Allah atawapokea na hawatakuwa katika hii kundi. Lakini baada ya kufanya hayo, Allah asema wakanu yusirrun. Al-israr ni mtu kurudia na kuendelea na kushikilia pale pale, hataki kutoka. Hiyo ndo imefanya wakuwe hapo. Lau baada ya kufanya makosa na kuishi maisha ya nasa wangenirudia, ningewasamehe. Lau wangefanya mambo ambayo siyapendi waniombe msamaha, nitawasamehe. Allah asema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Allah asema hakuna dhambi siwezi kukusamehe, wewe njoo nitakusamehe kabla hujafa, lakini ukifa hali yako tofauti. Bali Allah yasema wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadi, ni yeye mwenye kuwakubali tauba munapomrudia. Tauba bimaana rujuu, ni yeye ambaye munapomrudia yuwakubali, njooni, come to me, come to me, jalla jalalu, jalla jalalu. Bali Mwenyezi Mungu achukua ahadi, ukiwa katika wale wanaopenda anasa, ukaamua kurekebisha mwenendo wako, kando na kukusamehe la kwanza, kando la kukukubali kukupokea, juu yake ukiwa mja mwema baada hali hiyo, ile dhambi uliyokuwa nayo Allah atabadilisha kuwa thawabu. Ya Allah, ya Allah, umezini, Allah yukubadilisha kuwa thawabu. Subhana al-Malik, Subhana al-Malik. Angalia dhambi tatu kubwa: ushirikina, zinaa, dhulma. Allah asema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun. Katika sifa waja Allah anawapenda, hawana ushirikina, hawawi ni wenye kuzini, hawawi ni wenye kushiriki katika mauaji. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, na yule atakayefanya katika hizi tatu basi kuna kichapo cha msubiri. Katika Suratul Furqan, karudieni sifa za Ibadur Rahman. Walikuwa katika wale ambao wanaoishi maisha ya anasa, yudhaaf lahu aladhabu yawm alqiyamati wa yakhlud fihi muhana, nitawapatia adhabu kali na watakuwa ni wenye kudumu pale muhanan, katika hali ya kudhalilishwa, illa man tab, isipokuwa yule aliyezini akanirudia akaniomba msamaha na kurekebisha mwenendo wake. Illa man tab, aliyefanya ushirikina akanirudia. Illa man tab, aliyeshiriki katika mauaji na madhulma akanirudia. Illa man taba wa amana wa amila salihan ulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yani ukisoma hizi aya wasisimko Sheikh. Allah sema umenikosea, nitakutia adhabu, lakini nirudie, nitakusamehe. Lakini ukinirudia na ukawa na imani na ukaanza kuwa mja mwema, ukawa wafunga, waswali, watoa sadaka, ukipata umra, Allah sema Ulaika, wenye kufanya haya mambo matatu wakawa na imani na amalu saliha na kunitubia, amenirudia, amekuwa ni katika waumini, akawa ni katika waja ambao wanaofanya mazuri. Allah asema hao ulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, wakifika siku ya Kiyama madhambi yakiwekwa na mema yakiwekwa katika mizani, ile zina inawekwa upande wa thawabu, inakuwa ni nzito. Ya akhi, tutaka nini zaidi hapa? Tutaka nini zaidi hapa? Mimi nauliza, tutaka nini zaidi hapa? Hakuna. Hasa shida hawa watu wakanu yusirun, kumrudia Allah haikuwa katika hisabu zao, kwa sababu lau wangemrudia angefanya nini? Angewapokea. Sasa wao mpaka kuingia na kuingia motoni na kupewa adhabu hii ni kwamba baada ya kukosea walikuwa ni wenye kugamanda hapo hapo, sisi tuko hapa wala hatubadiliki. Wakanu yusirrun, na walikuwa wakishikilia wakiendelea kufanya hivyo hivyo. Wakanu yusirruna ala alhinthi alazim, katika madhambi makubwa makubwa. Na Ibn Abbas amefasiri akasema katika madhambi makubwa ni shirk, inna shirka la dhulmun adhim. Wakanu yusirruna ala alhinthi alazim wa inna shirka la dhulmun adhim. Wakanu, walikuwa hawa, yaquluna, wakisema, aidha mitna, eti tutakapokufa, wa kunna, tukawa, turaban, tukawa udongo au mchanga, wa idhaman, na mifupa, a inna la mab'uthun, ndo tutafufuliwa. Ni uongo hiyo story, hizo peleka kwingine, ambaye hakuna kitu kama hiyo. Awa abauna, na wazee wetu, au alawaluna, wa zamani, ndio watafufuliwa pia. Wachana na sisi, hata wazee wetu watafufuliwa. Qul, e Muhammad, waambie, innal awwalina, bila shaka wale wa mwanzo katika wazee wenu, wal akhirina, na wa mwisho, la majmuuna, tutawakusanya, ila miqati yawmin ma'lum, kwa wakati uliowekwa katika siku maalum. Siku gani hiyo maalum? Siku ya Kiyama, yawm aljam'i la raiba fi, siku watu wataletwa pamoja. Thumma, kisha nyinyi, innakum ayuha dhallun, muliopotea, almukadhibun, na mukatukadhibisha, la akilun, tutawapatia chakula, min shajarin min zaqum, kwa yakini mtakula mti wa mzaqum. Hii ndio chakula chao. Hii zaqum ni nini? Allah asema famaliuna minha albutun, na mutakuwa ni mwenye kuyajaza maliun, you're going to fill yourself minha, kutokana na hii zaqum, albutun, tumbo zenu, na kwa huo mti mtajaza matumbo yenu, mtajaza haya zaqum, kwa sababu katika janna neema ni nyingi, lakini katika nar vyakula vya watu wa motoni ni adhabu. Labda nianze kueleza vyakula vya watu wa motoni. Nianze na ya kwanza, zaqum. Allah subhanahu wa ta'ala ameangazia zaqum katika Qur'an. Allah asema katika suratu Ad-Dukhan, inna shajarata az-zaqum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun kaghli al-hamim. Hii mti wa zaqum, mwanzo ladha yake mukila ni mbaya, na mukila hii chakula na mti wa zaqum ndo chakula ya watu wa motoni, ni mti wamewekewa wapate kula na wana njaa. Wakila huo mti mwanzo ni mbaya, kisha wakishameza yawachoma na kukatakata matumbo zao. Kalmuhli yaghli fil butun, katika matumbo yao inakatakata kwa sababu ni moto na ni toxic. Sasa wewe tafuta acid ambayo ndo mbaya zaidi, Haifikii shajaratu zaqum. Allah asema katika suratu Safat, adhalika khairun nuzulan am shajaratu zaqum, hiyo ndo khairi katika janna. Kwa sababu kabla hapo Mwenyezi Mungu azungumzia juu ya watu wa janna na neema zao. Sasa Allah auliza, hiyo ndo khairi mungependa mushukie nuzulan am shajaratu zaqum, ama mungetaka huu mti wa zaqum? Mti huu sifa yake ni upi? Inna ja'alnaha fitnatan lidhalimin, mti huu tumefanya ni fitna kwa madhalimu. Innaha shajara, huu ni mti ambao bila shaka takhruju, imemea fi asli aljahim, msingi wake roots zake ziko katika chini ya moto jahannam, ndo ikamea mpaka kuja juu. Hasa mti ambayo inapata nutrients kutoka moto wa jahannam utarajia nini? Na ukiangalia yatishia, tal'uha kaannaha ruusu shayatin, na ukiangalia vile ilivyo utafikiri ni kichwa cha shetani, kuonesha namna inavyotisha na namna ambayo haivutii kwa mandhari. Ukiangalia ya kutishia, vipi utakula vitu kama hii? Na juu yake imetokana na msingi wa moto wa jahannam. Huu ndo mti wanaokula watu wa motoni. Na labda nieleze chakula nyingine ya watu wa motoni, alghislin. Allah asema falaysa lahu alyawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la yakuluhu illa alkhati'un. Allah asema hapa ndani ya moto wa jahannam hakuna kuambiana maneno kwa upole na mapenzi, ndugu yangu, hakuna kubembelezana, hakuna hamim, hakuna rafiki, hakuna beste, hakuna, there is no good words, there is no, it's harshness, ukali juu ya ukali. Na chakula ni ghislin, na ghislin ni usaa wa watu wa moto wa jahannam inayotoka kutoka mwili wao. Hii ndio chakula ya pili baada ya zakum. Chakula kingine ya tatu, ad-dari'. Allah subhanahu wa ta'ala asema laysa lahum ta'amun illa min dari' la yusminu wa la yughni min ju'. Na dari' ni mtu uliokuwa na miba na tena ni sumu. Hii ndio chakula cha watu wa motoni. Hasa azzaqum, wakishakula hii azzaqum na kuwachoma na kuwakatakata matumbo, mtu akichomeka ama ikiwa yosikia dhiki, ataka kufanya nini? Kunywa maji. Watalii watasema tutaka maji, tutaka maji, tutaka maji. Thumma innakum ayuha ad-dalluna al-mukadhibun laakiluna min shajarin min zaqum, na kwa yakini mtakula mti wa zaqum ambaye tumeeleza sifa zake. Famaliuna, na mtajaza huu mti wa zaqum minha albutun, ndani ya matumbo yenu. You are going to feel because you are hungry. Kisha wakiwa ni wenye kula watakuwa ni wenye kuchomeka. Watatafuta nini? Fasharibuna alayhi minal hamim, watasema tupatieni maji, tupatieni kinywaji, tupatieni kinywaji. Allah subhanahu wa ta'ala ataamrishwa apewe maji. Sasa hii alhamim ni maji yaliyochemka. Sasa hapa Allah asema fasharibuna alayhi min alhamim, na juu yake baada ya kula zakum watakunywa alhamim. Na hamim ni maji moto ambayo pia wakinywa, Allah asema wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum, wakanywa maji ya hamim ikakatakata matumbo yao. Can you imagine? Wakunywa maji moto na kabla haijafika huku, ikifika kwa tumbo inakatakata.
Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kule kulikuwa ni ghislin, sio chakula, usaa ishakuwa wanapewa. Ama alghis, katika vinywaji vingine watapewa watu wa moto wa Jahannam ni alghassaq. Hadha falyadhuquhu hamimun wa ghassaq. Na ghassaq ni ile maji inayotoka kutoka blisters watu wa motoni wakichomeka, inakusanywa, twasikia kiu, kunyweni hayo. Katika vinywaji vingine watapewa ni almuhl, na muhl ni kama chuma iliyoyayushwa. Ushaikuwa na chuma ikiyayushwa, ikimwagwa. Allah subhanahu wa ta'ala sema inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu, na wakiomba tupatieni maji jamani, tupatieni maji jamani, yughathu, watapewa maji. Lakini maji aina gani? Bima'in kalmuhl, maji yenyewe utafikiri ni chuma iliyoyayushwa. Na hiyo maji sifa yake ni kwamba wakijaribu kunywa, yashwi alwujuh, ile moshi na mvuke inayotoka kutoka hiyo maji inachoma uso na kuyayusha uso kabla hawajaingiza mdomoni. La ilaha illa Allah. Bisa sharab, Mwenyezi Mungu asema ilioje maji hiyo, kinywaji hiyo mbaya sana, msitamani kupata hiyo kinywaji. Bisa sharab wa saat murtafaqa. Almuhl ni kinywaji cha watu wa motoni. As-sadid ni kinywaji kingine. Wayusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusighuhu. Na hii as-sadid ni yale ambayo yanayotoka katika damu na katika usaa kutokana na wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu, na wale inayotoka kutoka tupu ya wanawake waliozini, ile inayotoka wakichomwa, hiyo ndio wanapewa kama kinywaji. Waliyadhu billah, waliyadhu billah, waliyadhu billah. Na'udhu biwajhik, na'udhu biwajhik, na'udhu biwajhik. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ameizungumzia hii as-sadid, ni jasho na majimaji yanayotoka kutoka mwili wa wale wanaochomwa katika moto wa Jahannam. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, inna ala Allahi azza wa jalla ahdan, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, liman yashrabu almuskir, kwa mtu yoyote anayekunywa pombe ama kitu kinachomfanya alewe, ayusqiyahu min tinati alkhabal, kwamba Allah naye atampatia na kumnywesha tinati alkhibal. Qalu ya Rasul Allah, wama tinatu alkhibal, ewe mtume Mwenyezi Mungu, hii tinatu alkhibal ni nini? Qala sallallahu alayhi wasallam, araqu ahli nnari au usarati ahli nnari, ni majasho yanayotoka kutoka watu wa motoni. Mtu yote anayekunywa pombe na mambo ya kulewa, ahd, asema Rasul, inna ala Allahi azza wa jalla ahd, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi. Kwa nini ungojee upewe hizi? Si umtubie Mwenyezi Mungu yaishe. Why risk your life? Ya Rabbi toba, kuanzia leo mimi na mambo ulevi, mambo ya sijui bangi, mambo sijui muskir, kitu chochote kinachokufanya akili yako kubadilika. Kata mkono, sema ya Rabbi toba, toba, leo mwisho. Kwa hivyo hii ndio vinywaji vya watu wa motoni. Hasa ar-Rasul Allah subhanahu wa ta'ala sema la akiluna min shajari min zaqum, bila shaka mtakuja mle kutoka shajaru zaqum, famaliuna minha albutun, na mutajaza katika matumbo yenu, fasharibuna alayhi min alhamim, na juu yake mtaanza kunywa hiyo hamim. Sasa hii hamim ni maji iliyokuwa moto ambayo haiwezi kuhimilika, lakini Kwa sababu shajara zaqum inawachoma, hata hiyo maji moto wanakuwa ni wenye kunywa na kunywa bila kuangalia. Allah asema fasharibuna shurba alhim, na watakunywa kama vile anavyokunywa alhim. Alhim ni nini? Ni ngamia ambaye ilikuwa ni ngamia ambaye ni mgonjwa. Kuna maradhi fulani ikimpata ngamia, mwajua ngamia iweza kukaa muda mrefu bila kunywa maji, sio? Ama hamjui hiyo? Almuhim, ngamia huweza kukaa bila maji muda mrefu, lakini kuna aina ya maradhi ambayo humpata ngamia, ikimpata ndo hii shurba alhim. Maradhi haya akimpata ngamia, kiakili ngamia yuona kwamba bado ana kiu, so atakunywa maji, anywe anywe anywe, akili yake yasema fi bado sijafanya nini, sijakunywa. Ile maradhi ndo inamuonesha. Atakunywa atakunywa tena, akunywe tena, akunywe tena, mpaka mwisho ile ngamia atakufa. Kwa kufanya nini? Kwa kujishibisha na maji mpaka matumbo na kila mahali, mwisho atakufa huyo ngamia. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala asema hiyo maji moto, moto yake watakunywa hivyo hivyo kwa sababu ya zakum, namna inavyochoma, kama vile yule ngamia anavyokunywa mpaka akajiua. La ilaha illa Allah. Famaliuna minha albutun fasharibuna alayha min alhamim, alayhi min alhamim fasharibuna shurba alhim hadha nuzuluhum yawm ad-din. Hivi ndo watakavyowekwa siku ya Kiyama ashabu shimal. Allah sema hadha nuzuluhum yawm ad-din, na hivi ndo itakavyokuwa hali yao yawm ad-din, siku ya malipo. Kwa hivyo Allah ametueleza as-sabiqun as-sabiqun hali yao, ashabu al-maymana wa ashabu al-yamin hali yao, ashabu al-masha wa ashabu al-shimal hali yao. Allah asema haya unaona ni madogo, mengine Mwenyezi Mungu hajasema katika hii. Hadha nuzuluhum, hivi ndio watakavyowekwa yaumaddin, siku hiyo. Na tunarudi nyuma, wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama wasabiquna wasabiqun. Allah asema nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun. Allah asema sisi ndo tumekuumbeni, basi you don't believe what I'm telling you. Allah sema mimi ndo nimekuumba, believe, amini yale ninayokuambia. Hutaki kuamini, basi utakuja kuona mwenyewe. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun, mtakuja mjue. Thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim, mutaiona moto wa jahannam. Hasa Allah asema nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, mimi nimewaumba simuamini, ama mpaka muje mujionee wenyewe. Mimi kuambia haitoshi, si mimi ndo nimekuumba mja wangu. Jamani, tuamini hatuamini? Amanna billah, wallahi tumemwamini Mwenyezi Mungu, wasaddaqna, na tumemsadiki, na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuipatie imana sadiqa, imani iliyokuwa ya ukweli. Kwa hivyo utukufu wa Islamu, hapo tutakwamia na kesho tutaendelea na darsa yetu insha Allah.